Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Katika hali ya sintofahamu ni kwamba penzi kati ya Lulu Diva pamoja na Lavalava limeweza kuingia mchanga, japo ilikuwa ni kwa siri sana, lakini ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazito. Sasa bwana, issue ilianza hivi ni kwamba Lavalava aliweza kuingia katika interview ambayo Lulu Diva alikuwa anafanyiwa na Diva the Boss Lady pale katika Wasafi. Sasa issue ilianza hivi ni kwamba siku tatu zilizopita ni kama Lavalava akaweza kufichua siri kwamba alikuwa na mahusiano na Lulu Diva. Kwanza alisema kwamba da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa. Lulu kiukweli, acha tu ifike mahali mtu aweke wazi penzi kikohozi alijifichi na kupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako, hakuna jinsi. Inaenda wiki sasa tuelewani, naumia binadamu, tumeumbiwa kukosea, hakuna mkamilifu. Samahani sana, narudia tena samahani, nisamee mwenzako please. Sasa baada ya kusema hivyo ni kama watu kama wakasanuka hivi. Sasa ngoja niachane na hiyo, tuende kwenye ile interview ya jana. Ni kwamba katika ile interview ya jana ni kwamba Lulu Diva alikuwa anafanyiwa interview na Diva the Boss Lady. Sasa ni kwamba clip nzima inaonyesha kabisa kwamba Lavalava alikuja akiwa amepiga magoti na kuomba msamaha kwa Lulu Diva. Au sio? Sasa baada ya kufika pale tukaona kama amemshika mkono apokee japo huwa na kuweza na pia aliweza kupiga magoti, na pia baada ya kupiga magoti akawa anaomba msamaha, na pia ikawa ni kama ilikuwa kama ni surprise, au sio? Ni kama surprise ambayo alikuwa amefanyiwa Lulu Diva pamoja na Lavalava, au sio? Sasa Lulu Diva akawa amekataa kata kata na akasema bora angekuwa hajafika kwenye interview hiyo pale Wasafi, na akawa amefanya mambo mengine, akawa anamsukuma na jamaa anajaribu kukomaa na kuweza kumwambia Lulu Diva tafadhali, I'm sorry kama nimekukosea, I'm very sorry, I'm very sorry kama nitakuwa nimekukosea, naomba pokea. Alichukua ua, baada ya hapo akalibwaga chini. Alivyolibwaga chini bwana, Lulu Diva akaamua kuondoka. Alivyoondoka ni kama Lavalava akabaki pale analia huku amejishikilia usoni kwamba machozi yanamdondoka, mtu mzima anatoa machozi, na pia akaomba miwani. Baada ya hapo akapewa miwani ili aweze kuvaa kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuvumilia, au sio? Sasa baada ya hivyo ni kwamba watu wakasema hii sio movie kweli. Kinachoendelea hapo sio movie hii kweli, kwa sababu ni kama walikuwa wanaigiza. Sasa mmoja akasema yani wanaigiza wao, aibu naona mimi. Yani the way walivyokuwa hawana mambo yanaendelea pale katika media ya Wasafi, anasema kwamba wanaigiza wao, aibu naona mimi. Haya, mwingine anasema kwamba mimi mwenyewe kidume lakini naona aibu ese, yani ovyo kabisa. Haya, mwingine anasema wala sio kuigiza, huo ni ule unaitwa ushamba wa mapenzi, au sio? Yani alichokifanya Lavalava huyu anaita kama ni ushamba, kwa sababu yeye kwa tafsiri yake ushabiki, kwa jinsi ambavyo ameenda pale na maua na nini, ilikuwa ni kama ushamba. Mwingine sema achana nao kwanza, wanoge wamepoza kama nyimbo za Ambaruti, ulikuwa wapi nikahisi nimeblokiwa. Haya, mwingine movie ya la kutisha Lavalava arudie wanafunzi wake wa madrasa huko Bongo Movie, awaachie kina Sadala, au sio? Yani arudie kule wanafunzi alikuwa anafundisha madrasa kipindi cha nyuma, kama uko fahamu, kabla hajageukia muziki. Haya, mwingine anasema kwamba surprise gani wakametisha na nguo, au sio? Mwingine anasema kwanza wamejuaje wakavaa sare, wasituchanganye bwana wi, au sio? Ehe. Yes, sasa baada ya Lavalava kufanya hivyo ni kama ilionekana kama Lavalava kuna kitu amemkosea Lulu Diva. Na Lulu Diva hajazungumza chochote mpaka sasa hivi, lakini ni kama kuna issue ambayo inaonekana kuendelea na pia kuweza kugonga vichwa vya habari vingi sana. Na nikukumbushe tu wakati anaingia pale alikuwa amevaa sare, yani alikuwa amevaa nguo kama alivyokuwa amevaa Lulu Diva. Yani jinsi walivyokuwa wamevaa ni kama walikuwa wamevaa sare sare, yani kila mtu amevaa sare sare na mwenzake. Na tunaona watu hapo wanazungumza kwamba kwanza wamejuaje wakavaa sare, wasituchanganye bwana, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kama walikuwa wamepanga, lakini hatujajua kama ni kweli au sio kweli, lakini inaonekana kabisa kwamba kulikuwa kuna mapenzi ya siri kati ya Lulu Diva pamoja na Lavalava. Mwingine anasema kwamba yani na nguo wavae sare alafu wazidi kutudanganya jamani. Na nywele kama mapembe ya mbuzi, anamtania Lavalava. Mwingine anasema afu kwa nini Lavalava alivaa na yeye rangi ya nguo kama ya Lulu Diva? Mwingine anasema ndio maana wabongo tunakosa tunzo za maana sababu ya ujinga ujinga kama huu. Huwezi hata kuta Beyonce na Jay-Z na kina Burna Boy wanafanya upuuzi kama huu, au sio? Akimaanisha kwamba wale wanamuziki kutokea kule nchini Marekani huwezi kuona wakifanya vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba nywele za Lavalava sasa kama mapembe ya mbuzi anayebalee. Wengine wanatania hapa, wanasema tuache kwanza, leo tuna jambo letu waje Jumatatu. Haya, mwingine anasema kiki za msimu. Mwingine anasema wanatuletea mapicha picha tu. Haya, mwingine anasema kwamba hii ni ujinga sana. Haya, akasema huyu Diva anatuona sisi kama watoto. Sasa haya si ni maigizo kabisa, anataka tu kutrendisha kipindi chake au sio? Fake fake. Haya, mngesema huu mwili wa Diva mbona si ule anaopostigi? Kwamba ule mwili anaoposti Diva tofauti na huu. Mngesema hivi tabia ya kutukimbia IG umeanza lini? Haya, mngesema audience wamezingua, irudiwe hasa hawa wawili kwenye kochi. Mwanamke mwenyewe angekuwa wa maana angekuwaje? Amepandana meno kama jamani, maneno yamekuwa ni mengi sana. Mngesema huyu Lavalava sijui amekosea wapi, kila jambo analofanya haliendi. Mngesema ila we mwanamke kuwa na huruma, dunia tunapita. Akiwa anamwambia Lulu Diva kwamba inabidi awe na huruma, dunia tunapita. Mkisema yani Lavalava wanampa kiki lakini zinabuma, akimaanisha kwamba pale WCB wanampa kiki afanye kiki fulani alafu baada ya hapo inabuma. Haya, mwingine anasema kwamba is it me au nywele za Lavalava kama mapembe ya kondoo? Akacheka. Mwingine anasema upuuzi wanafanya wengine. Haya, mwingine anasema kwamba kina nani hao kwanza, never heard of them, sijawahi kuwaona. Au sio, ni kama wanafanya kitu ambacho hakuna mtu mwingine ambaye ana pay attention labda kufahamu kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, mapenzi ni kikohozi. Lavalava ameonekana kuumizwa sana na jinsi ambavyo alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kuweza kumpa surprise Lulu Diva. Pengine labda alikuwa anafahamu Lulu Diva siku hiyo amevaa nguo ya aina gani, lakini kiukweli alimuomba msamaha, lakini kiukweli ndio hivyo. Hata kuendelea nisema ndio na amko kaka, uko sawa na wewe. Haya, mwingine sema Lavalava na gegedu lake. Oh, angalia bro, usije ukaanza ukakulia live Insta mpaka ukazimia. Haya, mwingine anasema nakubali, nakubali, ambaye ni Isiaka, unazidisha kupotea. Mwingine mbona unatuletea maagizo ndo aina mpya ya kiki au? Kwa hiyo Lulu Diva pamoja na Lavalava, mambo ni moto, kila mtu amekuwa akimkwepa mwenzake. Yapi maana kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.